Msanii ZEE Cute anahitaji apewe msaada wa haraka iwezekanavyo kwa sababu anything can happen. Kwa sasa hivi anapitia nyakati ngumu sana, afya yake ya akili haiko sawa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ZEE Cute ameshare ujumbe wa Billnass ambao unaosema kwamba kwenye tasnia kuna vitu vingi sana, kuna mambo ya kishetani, usaliti na vitu vichafu vyote vipo kwenye tasnia ambavyo vinafanywa na managers, distributors, labels na management kwa ujumla. ZEE Cute alichukua huo ujumbe wa Billnass akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika caption ambayo watu wengi wamekuwa surprised sana kwa sababu huenda hawakujua ZEE Cute anapitia nyakati gani sasa hivi. Naweza nikakusomea kitu ambacho ameandika ZEE Cute. Ameandika kuwa "I need help please", akaweka emoji ya kuomba msaada. "I tried my best kujiweka sawa but deep down I'm not fine. Depression is killing me." Hii caption ni fupi, lakini caption ambayo imebeba mambo mazito sana, caption yenye ujumbe wa kusikitisha, lakini pia kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa ZEE Cute anahitaji kupata msaada. Amesema kwamba anajaribu kujiweka sawa, lakini kiundani zaidi hayuko sawa. Depression, mawazo, msongo wa mawazo unamuua yeye. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika, na ukiangalia sasa hivi kama alivyosema Billnass kwamba kiwanda cha muziki ama tasnia yoyote inahusiana na mambo ya burudani, basi na vitu vichafu sana. Akizungumzia kuna dhuluma, usaliti, mambo ya kishetani, na hivyo vitu vinafanywa na watu ambao tunaamini kwamba ni wakubwa au wanaweza kuwasaidia watu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu amesema distributors company hao ni watu ambao wanasambaza mziki, kwa hivyo msanii automatic anawahitaji sana hawa distributors company. Lakini pia labels tunajua zinawasimamia wasanii kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine ya mafanikio zaidi. Lakini pia hivyo vitu vya kishetani ambavyo amezungumza Billnass vinafanywa pia na wadau wa mziki na managers. So ukiangalia kiwanda kizima kwa mantiki hii, basi kimekumbwa na mambo machafu. Kwa ZEE Cute kulalamika hivi basi ni jambo la kawaida, kwa sababu kiwanda kizima kimekusanyika na hivyo vitu vya kishetani, vitu vya usaliti ambavyo pia vinaweza kumsababishia msanii depression. Nilijaribu kupitia comment mbili tatu kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuposti hii kwamba anapitia depression sasa hivi na anything can happen kwake. Nilijaribu kuona comment tofauti tofauti, watu wengi wakimuonea huruma na kumshauri dada yetu ZEE Cute. Lulu Diva anasema, "Z wangu, mshirikishe Mungu kwenye kila upitalo. Allah kutie nguvu, you still young and beautiful as well. Usikate tamaa mpendo wangu." Akaweka emoji za upendo. Pretty Barbara, huyu ni modo, anasema, "Ah, I feel you baby girl. Yani I feel you wallahi. I do." Mimi nilitaka nilizungumzie hili swala la depression. Watu wengi tunateseka na depression but tunashindwa kuongea jamani. Mambo ni mengi but guess what? Mungu ni mwema. You got this as bad as it seems. Kuna mtu hali yake ni worth. Tafuta therapy, usikae kimya. Hakuna kitu kinauma kama mawazo. Wish you well. Hiyo ni comment ya huyu modo Pretty Barbara, inaonyesha pia hata yeye pia kuna vitu anavipitia lakini anashindwa kuviongea. Ice Boy Africa yeye amesema, "Oh, pole mwanangu, maisha sio mziki na umaarufu. Wewe bado binti mdogo mzuri na una nguvu, furahia zawadi ya uhai na uzima wa kila kiungo Mungu amekupa. Achana na vitu ulivyovikuta katika dunia, vyote hivyo unaweza vipata siku moja. Deal na afya yako na furaha yako, pesa zipo tu. Unaweza change gear ukajaribu vitu vingine ambavyo vinalinda furaha yako. Wewe ni mwanangu kitambo, sitapenda kuona unapotea kivyovyote. Mungu akutie nguvu." Hayo ni maneno kutoka kwa Ice Boy kwenda kwa ZEE Cute ambayo amecomment pale kwenye ukurasa wa Instagram wa ZEE Cute mara baada ya kusema anapitia kwenye nyakati ngumu sana. Of course game kama ni hivi basi na vitu vingi sana. Comment yako pia wewe ikoje juu ya hili kitu ambacho ZEE Cute amekizungumza, Billnass pia amekizungumza? Basi niachie hapo kwenye comment, bila shaka unayo ya kuzungumza. Mimi na wewe tukutane next time.